Msingi kwa niaba ya miradi 30 inayoendelea katika mkoa wa Ruvuma. Naomba Mheshimiwa Waziri wa Maji uwe tayari kwa ajili ya mapokezi ya Mheshimiwa Rais ukiwa pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Naomba makofi mengi na vigelegele. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ruvuma safi! Tayari Mheshimiwa Rais amefika hapa Mtyangimbole kwa ajili ya uwekaji wa jiwe la msingi. Naomba wote tupunge mkono tumshangilie Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ruvuma oye! Maji oye! Mheshimiwa Rais, karibu sana, karibu sana. Wananchi hawa wanayo hamu kubwa ya kukupokea. Naomba tupige makofi mengi na vigelegele. Dr. Samia oye! Maji! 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 Maji mwa mwa mwa. Karibu sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Karibu kwenye mradi wetu wa maji Mtyangimbole hapa jimbo la Madaba. Mheshimiwa Rais, hapa tunaye Mheshimiwa Waziri wa Maji ambaye amekukaribisha tayari kwenye mradi huu. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tunao viongozi wengine wa kiserikali. Tunaye Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaye mwenyekiti wa chama CCM wa mkoa, lakini tunaye Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Madaba, lakini pia Mheshimiwa Rais, tunao mawaziri mbalimbali ambao nao wameungana na sisi katika mradi wetu wa maji. Mheshimiwa Rais, katika mradi huu unazo kazi mbili utakazozifanya siku ya leo. Kwanza ni kuweza kuiona ile ajenda ya kuanzishwa kwa RUWASA kwa mradi wa maji vijijini, ambapo katibu mkuu atakupa maelezo ya mradi huu wa maji utakaowekewa jiwe la msingi kwa niaba ya miradi 30 inayoendelea vijijini hapa mkoa wa Ruvuma. Lakini Mheshimiwa Rais, makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Rais, jambo la pili, ikumbuke kwamba ulinunua mitambo ya uchimbaji visima, lakini mpaka sasa Mheshimiwa Rais ulikuwa hujajua mitambo yako inafanya nini. Leo katika siku hii, katibu mkuu pia waziri wa maji atakupa taarifa ya uchimbaji wa visima 900, programu inayoendelea nchi nzima, kila jimbo visima 5 Mheshimiwa Rais. Lakini pia utaiona mitambo yako na vijana wako wanaochimba visima kutoka Wizara ya Maji waliovalia mavazi yao ya kazi kwa ajili ya kazi hiyo. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji, Mhandisi Mwajuma Waziri, kwa ajili ya taarifa, lakini pia kwa ajili ya kukaribisha kuona video fupi kwa ajili ya miradi hii 30, lakini pamoja na programu ya uchimbaji wa visima. Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji, karibu.
Mheshimiwa Rais, karibu sana katika eneo la ujenzi wa mradi wa maji katika mkoa wa Ruvuma, jimbo la Madaba. Mradi huu unaitwa mradi wa maji wa Mtyangimbole, utaenda kuhudumia vijiji vitatu. Mradi huu unachukua maji katika mto Lipichi. Huu mto upo katika hifadhi ya milima ya Matogoro B, kijiji cha Hanga, wilaya ya Namtumbo. Tumejenga intake. Intake hii ina uwezo wa kuzalisha maji takriban lita 1,900,000. Baada ya hapo tutajenga bomba lenye urefu wa kilomita 20.9. Hili bomba litakuwa eneo hili tulipo hapa sasa, ambako kuna matenki mawili yamejengwa. Tuna tenki la lita 150,000 liko kwenye reza ya mita 6, liko kule nyuma unaliona. Tenki lile liko tayari na linaenda kuhudumia eneo la kijiji cha Mtyangimbole. Katika ile eneo la kijiji cha Mtyangimbole tunatarajia kujenga vituo vya kuchotea maji 16 na mabomba ya usambazaji yenye urefu wa kilomita 11.9. Lakini pia tuna tenki hili hapa pembeni, lenyewe lina ujazo wa lita 200,000. Hizi lita 200,000 zitaenda kuhudumia vijiji viwili, kijiji cha Luhimba na kijiji cha Likalangiro, na tutaenda kujenga mtandao wa usambazaji maji yenye urefu wa kilomita 19.97 pamoja na vituo vya kuchotea maji 24. Hivyo kufanya mtandao huu wa mabomba kuwa kilomita 52 kwa mradi mzima 0.7 pamoja na vituo vya kuchotea maji vipatavyo 40. Lakini mahitaji ya maji katika hivi vijiji ni lita takriban 634,000. Unaona chanzo chetu kinazalisha lita 1,900,000. Kwa hiyo unaona kutakuwa kuna maji yanabaki, na hivi vijiji havijawahi kupata huduma ya maji. Hapa tunapoongea katika eneo hili la Mtyangimbole wanatumia visima vya kawaida vya zamani. Kwa hiyo mradi huu utakuwa mkombozi kwa wanakijiji wa Mtyangimbole pamoja na maeneo ya Luhimba na Likalangiro. Vile Kwa sababu tuna maji mengine ambayo ni surplus. Tunaenda kujenga pia kutoka katika chanzo hiki, tutaweka junction ambayo itaenda kuhudumia maji umbali wa kilomita 16.3 kutoka kwenye junction. Kuna kijiji kinaitwa Gumbiro. Tumejenga tenki lenye uwezo wa lita 75,000 na litaenda kuhudumia vituo kama 10. Huu ndio kwa ufupi mradi huu. Mradi huu Mheshimiwa Rais, kama walivyosema MC hapo, unawakilisha miradi 30 inayoendelea katika mkoa mzima wa Ruvuma katika majimbo yote 9. Kwa hiyo uwekaji wa jiwe la msingi leo katika mradi huu ambao utahudumia wananchi wapatao 14,000 utawakilisha hiyo miradi 30. Kwa mwaka uliopita tumeweza kukamilisha miradi ipatao 24 kwa mkoa wa Ruvuma maeneo ya vijijini. Miradi hiyo imegharimu takriban bilioni 25, na hii miradi ambayo inaendelea 30 inagharimu karibuni bilioni 58. Kwa upande wa mjini tuna mradi mkubwa ambao utachukua maji Mto Njuga. Mradi huo utajenga maji matenki matatu, matenki mawili ya lita milioni 2 2 pamoja na tenki moja kubwa la lita milioni 5. Na litakuwa intake yake itakuwa na uwezo wa kuchukua maji takriban lita milioni 17. Kwa hiyo tutakuwa tuna surplus karibuni ya lita milioni 6 ukilinganisha vyanzo vya sasa ukijumlisha na hicho chanzo ambacho tutajenga. Kwa hiyo baada ya kuongea, Mheshimiwa Rais, naomba nikukaribishe uweze kuona taarifa fupi ya miradi hiyo mingine inayoendelea katika maeneo ya mkoa wa Ruvuma. Kama unavyoona Mheshimiwa Rais, hapa umeona tu matenki, lakini hiko ndio chanzo ambacho tunachosema kinachozalisha lita milioni 1,900,000. Ujenzi umekamilika na unavyoona changamoto ilivyo, tumepata shida kidogo watumishi, tereni yake haiko vizuri. Tumelaza bomba takriban kilomita 10 kama ambavyo unaona, na sasa hivi utekelezaji wa mradi huu umefikia 50%. Tunatarajia baada ya miezi miwili tutakuwa tumeshafikisha maji katika haya matenki na wananchi wataanza kupata huduma ya maji, kwa sababu tumekubaliana tutakuwa tunatembea na maji. Ndio maana unaona chanzo kimekamilika, matenki yamekamilika, tutalaza hayo maji mabomba ili maji yaweze kufika hapa. Hapa tunaenda jimbo la Madaba. Madaba tuna miradi mingine ukiacha huu tunajenga miradi mingine mitano katika vijiji. Jimbo la Peramiho tuna miradi mingine miwili inaendelea kama unavyoona. Lakini pia tuna jimbo la Mbinga vijijini tuna miradi 6, na Mheshimiwa Waziri alifanikiwa kuzindua baadhi ya mradi. Tuna jimbo la Mbinga mjini tuna miradi miwili. Lakini pia tuna jimbo la Nyasa kuna miradi 6. Tuna jimbo la Namtumbo tuna miradi 4. Tuna jimbo la Tunduru Kusini tuna miradi 6. Tuna jimbo la Tunduru Kaskazini tuna miradi 2. Na jimbo la Songea mjini kama nilivyosema, huo ni mradi wa miji 28 wenye takriban lita bilioni 145.5 ambao utahudumia eneo la mjini, na hili ni mojawapo la tenki lenye ujazo wa lita milioni 2. Baada ya kusema hivyo, Mheshimiwa Rais, kama unavyofahamu, ulitupa pia malengo ya kuhakikisha tunafikisha 85% katika maeneo ya vijijini na 95% katika maeneo ya mjini ifikapo mwaka 2025. Tunatekeleza maelekezo hayo, lakini katika kutekeleza pia, ukiacha asilimia, miradi yote ambayo inaendelea katika maeneo ya mijini tuna miradi 107, tukikamilisha tutafikisha 95%, na vijijini tuna miradi takriban 1299, tukikamilisha pia tutafikisha 85%. Lakini bado kuna vijiji vitakuwa havijafikiwa na huduma ya maji kwa sababu hatujafikisha 100%. Kwa hiyo kupitia maelekezo yako tuliona tumekamilisha, tuna jumla ya vijiji 12,318. Tukaangalia upande wa RUWASA tumeweza kukamilisha vijiji takriban 10,000. Kwa hiyo vijiji 2318 tunaweza tukavifikia kwa utaratibu wa short term intervention kutumia quick wins.
Bila kujali ile miradi mikubwa ya kuwaconnect wananchi kwa kutumia mabomba. Kwa hiyo tunataka tutumie utaratibu ule wa Hanang. Ndipo tulipokuja na swala la ujenzi wa visima 900. Kama unavyofahamu ulitununulia mitambo, mitambo hii ni lazima ifanye kazi. Na tangu umetununulia mpaka sasa hivi mitambo hii imeshaweza kufanya kazi ya kuchimba takriban visima 500. Lakini na sasa hivi Mheshimiwa Waziri alituelekeza kila jimbo lipate visima 5. Tukapata jumla ya visima 900 ambavyo katika vile vijiji 2318 vimebaki, tunaenda kuhudumia hivyo vijiji 900. Na hivyo vijiji 900 ina maana gharama ya hii program tumejibanabana ni takriban bilioni 53. Kupitia miradi yetu tunapunguza kama maelekezo yako tuweze kufanya saving. Kwa hiyo tumeanza huu uchimbaji na utajionea unaendelea maeneo mbalimbali, mpaka sasa tumeshachimba visima vitapatavyo 254.
Programu ya visima 900 imewekwa na Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, mbunge, waziri wa maji, tarehe 20 mwezi wa 9 2024. Maji oye!
Tunaendelea katika kanda mbalimbali uchimbaji, na kama unavyofahamu chini ya ardhi tuna maji takriban bilioni 21 cubic meters ziko hapo. Kwa hiyo lazima haya maji tuyatumie kwa quick wins, hata kama visima vingine tunapata kama Kibondo ni maji mengi, lakini tutahakikisha sio kuchimba visima tu, tunachimba kisima na kuhakikisha pia tunajenga point source hapo ili wananchi waweze kutumia hayo maji. Kipindi hata tutakapokuwa tumepata maji mengi ya kutosha, tunaweza tukaja na long term intervention baadaye, lakini wale wananchi wakapata huduma ya maji. Kwa hiyo kama unavyoona maeneo mbalimbali kazi inaendelea, Mheshimiwa Rais, kupitia mitambo yako, na mkoa wa Ruvuma tuna mtambo mmoja ule unaonekana pale mbele, na kitu kizuri zaidi katika hii mitambo tumepata operator mmoja wapo ni mwanamke, kitu ambacho uaga ni kazi ngumu, tunaye hapo leo. Haya ni maji ambayo tumepatikana katika wilaya ya Kibondo, unaona ni maji mengi. Kwa hiyo tutaendelea kujitahidi kuhakikisha kila ambako sehemu kuna aquifer zile cubic mita bilioni 21 tuweze kuzitumia ili wananchi waweze kupata huduma ya maji. Na ikipendeza Mheshimiwa Rais, vile vijiji ambavyo vitabaki takriban 1000 kama 100 na unaweza ukaridhia tukimaliza phase hii tukaenda utaratibu mwingine. Baada ya wasilisho hili, Mheshimiwa Rais, naomba nimkaribishe MC aendelee.
Makofi mengi sana na vigelegele. Mheshimiwa Waziri, niombe sasa Mheshimiwa Waziri wa Maji aweze sasa kusema neno na kukaribisha kwenye eneo la jiwe la msingi.
Maji! Maji! Mheshimiwa Rais, mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kutoa shukrani. Mheshimiwa Rais, asiyeshukuru watu hata Mungu hawezi kumshukuru. Kwa dhati ya moyo, sekta ya maji umetutoa mbali sana. Mheshimiwa Rais, sekta ya maji ilikuwa ya kero na lawama. Watu wameteseka kwa kiwango kikubwa juu ya adha ya maji. Ulitupa maelekezo kama Wizara ya Maji, ulituambia asilimia kubwa ya wananchi wanaishi vijijini. Mimi ni mama, asilimia kubwa kuteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Sitaki kusikia, sitaki kuona wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji. Mheshimiwa Rais, kazi uliyoifanya kwa muda mfupi inaonekana macho. Umetutoa 50% ya upatikanaji wa maji vijijini mpaka 79%, haijawahi kutokea. Piga makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, eneo la vijijini sasa hivi tupo 79%, lakini tuna miradi 1200 na inayoendelea. Kukamilika kwake tutafika zaidi ya 86%. Lakini kwa mjini tupo 90%, tuna miradi zaidi ya 200 inaendelea, kukamilika kwake tutapata zaidi ya 95%. Lakini sisi tumejiongeza, tumefanya tathmini nchi yetu ina vijiji 12,318 kupitia wa maji vijijini RUWASA tumeshakwenda vijiji 10,000, bado vijiji 2,000. Tukabana fedha tulizokuwa nazo kwenye miradi, tumepata zaidi ya bilioni 53 mitambo iliyotupa, tukasema tuende hii phase 1 visima 900, mkakati wetu vijiji vipatikane maji. Nataka tukuhakikishie Mheshimiwa, nchi hii tutailowanisha maji. Kazi uliyoifanya katika taifa hili, maji si swala la kuwapatia huduma, lakini maji ni baraka. Mheshimiwa Rais, una baraka kubwa sana ndani ya sekta ya maji na Mungu akufanyie wepesi katika majukumu yako. Nataka tukuhakikishie sisi kama Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo kwa wananchi Kupata huduma maji safi na salama. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Rais, nikuombe sasa wewe na Mheshimiwa Waziri tu ndio mtakwenda kwenye eneo la jiwe la msingi, viongozi wengine wote tusubiri. Viongozi wengine wote tusubiri, atakwenda Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Rais pekee kwenye eneo la jiwe la msingi. Niombe sana wengine tusubiri, tuachie nafasi Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Rais, karibu sana katika eneo hili la jiwe la msingi. Nikuombe sasa Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako nitahesabu mpaka tatu uweze kutuwekea jiwe letu la msingi kwa niaba ya miradi 30. 1, 2, 3. Maji oye! Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako nitasoma jiwe la msingi la ujenzi wa mradi wa maji Mtyangimbole Madaba limewekwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 24 Septemba 2024. Historia imeandikwa. Makofi mengi na vigelegele. Dr. Samia oye! Lakini Mheshimiwa Rais, ukiwa hapa, naomba uongoze macho kushoto kwako, uone magari yako ya uchimbaji wa visima, uone vijana wako wakiongozwa na Engineer Proscovia, operator wa mtambo, ambao wanakuonyesha demonstration ya namna gani wanaifanya kazi hii ya uchimbaji wa visima nchi nzima kama ulivyoelekeza. Na mpango huu wa visima unaenda kumaliza vijiji vyote kuwa na hali ya upatikanaji wa maji kwa miradi ya muda mfupi, kwa maana ya quick win projects. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru na naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Maji oye! Lakini pia Mheshimiwa Rais, tunao timu ya Clouds 360 ambao wanaendesha ajenda ya maji mwa mwa mwa. Wanapita nchi nzima kuendelea kuonyesha kazi uliyofanya, na leo tuko nao hapa, nao wanakutakia kila la heri na wanakupongeza sana kwa kazi kubwa unayofanya. Naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Maji! Asante sana. Niombe sasa wananchi tuwe wasikivu. Mheshimiwa Rais kwa upendo alionao imempendeza aweze kuzungumza nanyi na aweze kuwasalimia. Naomba tumshangilie Mheshimiwa Rais kwa makofi mengi sana. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Niombe wananchi, Mheshimiwa Rais ameamua kuwapata huko mlipo. Naomba mpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Naomba wote tupunge mkono kwa Mheshimiwa Rais. Naomba wote tupunge mkono. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais kwa upendo alionao kwa wananchi wa Mtyangimbole hapa Madaba, ameona yupo tayari kuzungumza nanyi pamoja na changamoto ya hali ya hewa, lakini kwa sababu anawapenda sana watu wake na anaifanya kazi ya kumtua mama ndoo kichwani, imempendeza aweze kuwasalimia. Naomba wote tumshangilie Mtyangimbole oye! Asanteni sana.
Ruvuma oye! Mtyangimbole oye! Hamjambo? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya, hamasa tusikilizane, hamasa tutulie. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya, ndugu zangu, kwanza nashukuru sana kufika eneo hili la Mtyangimbole kwa kazi ya kuweka jiwe la msingi kwa miradi 30 inayoendelea ndani ya mkoa huu. Mradi huu unakwenda kuhudumia vijiji vitatu, ndio makusudio, lakini maji yatabaki yatakwenda kwenye kijiji kingine cha 4. Ndugu zangu, mnakumbuka wakati wa kampeni tuliahidi kumtua ndoo mama kichwani. Uongo kweli? Sasa tumekwenda kuifanyia kazi ahadi ile.
Tumeifanyia kazi kwa kusambaza miradi ya maji nchi nzima, kama mnavyoona tulivyofanya Ruvuma, na nchi nzima ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tunatarajia ikifika mwaka kesho 2025 tuwe tumetimiza. Wenye mabango shusheni, watoto hawaoni. Wenye mabango shusheni, wenye mabango shusheni, wa nyuma wapate kuona. Na washukuru, nimeyaona mabango, na washukuru. Aya, Mtyangimbole oye! Tusikilizane sasa. Nilikuwa nasema tukifika mwakani, lile lengo tulilotumwa na Chama cha Mapinduzi kwamba vijiji vyote vya Tanzania vipate maji kwa 85%, tutakuwa tumelitimiza au tumepita kidogo. Lakini na kwa mijini ni hivyo hivyo. Kwa mijini tumetumwa tupeleke maji kwa 95%, na nadhani baadhi ya miji yatakuwa yanapata maji kwa ukamilifu, ukiwemo mji wa Songea utapata maji kwa 100%. Kwa tunatarajia hata ile kipimo tulichopewa na ilani ya uchaguzi tutakuwa tumepita. Ndugu zangu, nilikuwa naangalia mfumo wa mradi huu. Mradi huu chanzo kikubwa ni mto, ambako ndiko chanzo kiliko. Chanzo kile kinatoa maji mengi, na ndio maana nikasema yatabaki na vijiji vingine vitapata. Ombi langu kwenu ni kuto kuharibu kile chanzo cha maji. Ule ndio uhai wenu. Maji haya yatatumika kwa matumizi ya wanadamu, wanyama, lakini pia kwenye kilimo kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo niwaombe sana sana tusiende kuharibu kile chanzo kinachotupa uhai huu. Kule mtoni kule twende tutumie, lakini kuwe na ulinzi wa kutosha. Walinzi wa mwanzo wa chanzo kile muwe nyinyi wenyewe wananchi, na sio watu wa maji. Watu wa maji kazi yao kuangalia maji yako wapi, watafanya nini, maji yasambae yawafikie wananchi. Lakini ulinzi wa maji yanakotoka ni kazi yenu. Kwa hiyo niwaombe sana sana, mwende mkalinde rasilimali yenu ambayo itawaletea uhai katika maisha yenu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nimesema niwasalimie. Najua kuna baadhi ya changamoto ndogo ndogo ambazo uongozi wenu wameshatuambia changamoto zilizoko upande huu, na niwaahidi kwamba serikali tunakwenda kuzifanyia kazi kama tulivyofanyia kazi mengine, tutafanyia kazi mambo yote ili mradi wananchi wetu wapate kukaa kwa raha, maji yapatikane, chakula kipatikane. Nami nawashukuru watu wa Ruvuma, ni wakulima wakubwa sana, mnalima mpaka tunapata ziada ya kuuza nje kwa nchi jirani. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini elimu ipatikane na afya, mambo yaende mazuri. Tunajitahidi katika maeneo yote hayo kufanyia kazi ili wananchi wapate huduma stahiki wanazozihitaji. Baada ya kusema hayo, niwashukuru ndugu zangu. Nimeona mradi mzuri, maendeleo ni mazuri. Nawashukuru sana Wizara ya Maji, waziri, katibu mkuu na watendaji wote wa maji. Asanteni sana, asanteni sana sana sana. Wanafanya kazi nzuri ambayo serikali tumewatuma kufanya. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona mradi, nimeona maendeleo. Nimewaambia waziri, waziri yuko wapi? Na katibu mkuu wake ambao ni wachapakazi wazuri sana na watendaji wao. Ninawapa miezi mitatu tu, siku 60 za kazi, mwezi mmoja kufanya yale ambayo mmechelewa kukamilisha. Maji yatoke kwa wananchi hawa, kwa sababu leo tumekuja kuweka jiwe la msingi, tayari tumeshajenga matumaini kwao Kwa hiyo baada ya miezi mitatu, huu ni mwezi wa ngapi? Wa 9. Mwezi wa 12 Christmas ikiingia, maji yawe mwa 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 ndani ya eneo hili. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru tena, na nadhani nimpe basi mbunge wenu naye aseme mawili matatu, labda zile changamoto angependa kuzisema na nyie msikie. Kaninong'oneza mimi, lakini anataka na nyinyi msikie. Mheshimiwa mbunge, karibu sana.
Oye! Mama Samia oye! Mikono kwa mama, mikono kwa mama, mikono kwa mama, Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa Madaba, ninayo furaha kubwa sana kukukaribisha hapa Madaba uweze kuendelea kutatua changamoto zetu. Mheshimiwa Rais, kwa nafasi ya kwanza kabisa, wananchi wa Madaba, mimi pamoja na viongozi wetu wote tunakushukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Katika kipindi chako cha uongozi, halmashauri na jimbo la Madaba tumepokea fedha za maendeleo bilioni 31 milioni 357 ambazo zinajenga miradi mbalimbali ya maendeleo katika maeneo yetu. Mheshimiwa Rais, sisi wana Madaba tunasema asante sana, usengwili sana. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais. Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, kushukuru ni kuomba tena. Kwenye eneo la maji tumepokea bilioni 7 na milioni 887 zinajenga miradi maeneo mbalimbali. Kazi inaendelea vizuri, lakini tuna changamoto, tunaomba tuongezewe nguvu kwenye eneo la Wino, kijiji cha Lilondo bado hapajakaa sawa sawa, lakini tutakapomaliza miradi hii ambayo umeiona leo, Mheshimiwa Rais, jimbo la Madaba vijiji vyote tutakuwa tumefikiwa na maji. Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, ujio wako umetuongezea nguvu sana kwenye sekta ya afya. Hapa ninapozungumza, mpaka jana tumepokea vifaa tiba vya milioni 787 ambavyo tayari vipo kwenye hospitali yetu, na ninaamini unapomaliza ziara yako wananchi hao wa Madaba watapata huduma za afya bora kwenye hospitali bora kabisa ambayo umeijenga Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana. Mama oye! Mheshimiwa Rais, kwenye eneo la miradi ya umeme, vijiji vyetu vyote vya Madaba itakapofikia mwishoni mwa mwezi Septemba tutakuwa tumefikiwa na umeme. Mama, tunakushukuru sana sana sana. Tulibakiwa na kijiji kimoja kilomita 48 kipo Ifinga, lakini kazi zinavyoendelea tutakuwa tumefikiwa. Ombi letu Mheshimiwa Rais, kutilia nguvu kwenye maeneo yale ambayo tunajaziliza umeme, bado yana changamoto za hapa na pale, lakini kwa kasi hii na kwa uwepo wako tunaamini changamoto yetu itaisha. Mheshimiwa Rais, ulisimama kwenye barabara ya Makambako Songea wakati ulipokuja kutafuta kula wakati wa mwaka 2020, uchaguzi wa 2020. Mheshimiwa Rais, tupo kwenye barabara ya Makambako Songea. Wananchi hawa ndio wanufaika wakubwa wa barabara ya Makambako Songea. Kulia na kushoto zipo nyumba za wananchi ambazo zimefanyiwa tathmini. Tunajua Mheshimiwa Rais umeshaweka utaratibu na muda sio mrefu barabara hii kwa kilomita 120 itajengwa. Wananchi wanaomba sana jitihada zako ili kuhakikisha kwamba wale ambao wanatakiwa kufidiwa wafidiwe kwa haraka ili waweze kujitafutia makazi maeneo mengine. Sambamba na hilo, tuna barabara ya Mkiu Njombe ambayo inatupeleka kwenye jiwe la Liganga na Mchuchuma ambako unajengwa mradi mkubwa sana wa uchimbaji wa chuma. Wananchi wa maeneo yale yote walishafanywa tathmini, barabara ile yote haijajengwa. Tunaomba Mheshimiwa Rais waweze kufikiriwa. Mwisho, Mheshimiwa Rais, kwa kibali chako tunakushukuru sana kwa kutupa hii nafasi na karibu sana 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 Madaba. Madaba oye! Mheshimiwa Rais oye! Asante sana mama.
Haya, Bunge oye! Nadhani hakuna changamoto kubwa. Moja ni ujazilizi wa umeme. Nadhani pembezoni mwa mji wa Songea, vijiji viliko pembezoni. Huu ni mradi wa serikali na ni mradi ambao tunakwenda nao hatua kwa hatua. Bila shaka tutafika Songea na tutahakikisha wananchi wote wanapata umeme. Kwenye fidia, kwanza ni washukuru wananchi kwa kupisha miradi iendelee wakisubiri fidia zao. Nawashukuru sana. Nataka niwahakikishie kwamba kila anayepaswa kulipa fidia au kulipwa fidia atapata fidia yake. Hakuna mradi utakaopita serikali ikachukua ardhi bila kulipa fidia ya mtu. Tunaweza tukachelewa kulipa kwa sababu fedha zinakwenda kwenye mradi kwanza, lakini tutalipa fidia zote. Ombi langu kwenu ndugu zangu, tufanye kazi, tuzalishe, tulime mazao mengi, tuuze kwa wingi, tufanye kazi, tuuze nje, tupate fedha nyingi ili tuweze kufanya mambo yetu ya ndani, kwa sababu miradi mingi tunayojenga ni fedha za kukopa nje. Kwa hiyo tunashindwa na mapato ya ndani kulipa kwa haraka fidia, lakini jinsi tunavyokusanya ndivyo tunavyolipa fidia. Kwa hiyo tukizalisha kwa wingi, tukifanya kazi kwa wingi, fedha ikipatikana kwa wingi, fidia hizi zitalipwa kwa mara moja. Lakini niwahakikishie kila mwenye haki yake atakwenda kupata haki yake. Nimalizie kwa kuwapongeza sana wenye hii kauli mbiu ya maji mwa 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 ni nani? Ni Clouds FM. Niwapongeze sana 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 sana. Ni kauli mbiu nzuri na ningependa itumike kote, kwa sababu ni kweli Tanzania yote ni maji mwa mwa mwa, na kwa yale maeneo ambayo hatujafika tunahakikisha maji yatakuwa mwa mwa mwa. Ameniambia waziri hapa, tukimaliza miradi iliyoko kwa Tanzania nzima kwa mijini tutakaribia 100%, lakini kwa vijijini tutapita 95%, tutakuwa kwenye 97 au 96. Kwa hiyo tunapaswa kusema kwamba Tanzania yote maji ni nini? Mwa mwa mwa. Mamashine yale ya kuchimba visima, tukifika 96% tuna vijiji kama 1000 na ambavyo vitakuwa havina umeme, lakini mamashine yale yamejipanga kuchimba visima 9,000 ambavyo vinakwenda kujalizia sasa wale wenye maji ya mabomba na wale ambao hawana mabomba au vyanzo vikubwa, visima vinakwenda kukava gap. Kwa maana hiyo, ile tofauti itakayokuwepo itakuwa ni ndogo sana kwa watu wanaokosa maji Tanzania. Kwa maana hiyo, na mimi niungane niseme mama ametutua ndoo na maji. Mama ametutua ndoo na maji. Wananchi sijawasikia maji. Namna hiyo. Baada ya miezi mitatu Disemba hapa Christmas tunaoga vizuri tu. Asanteni sana, asante, shukran sana. Mungu awabariki, asanteni sana.